Ndani ya banda lako ikiwa umeshaingiza kuku wako. Namba moja, unapokuwa umeingiza kuku wako, angalia vifaranga wako kama wameweza kucontaminate au kuingiliana na magonjwa. Kwa hiyo hakikisha vifaranga wanaoingia pia wasiwe na mwingiliano wa magonjwa baina ya kuku wako na kuku wengine. Kwa hiyo vizuri zaidi ukawa na kuku ambao unaweza kuwafungia katika eneo ambao hakuna mwingiliano baina ya watu na wale kuku, kwa sababu watu wanapokuwa wanatoka mbali wanaingia mle ndani wanakuwa wamebeba wadudu mbalimbali na pengine wasiweze kujidisinfect katika ile sehemu ya disinfectant. Watakuwa na kama wamebeba magonjwa au virus, bakteria, wanaweza wakaingiza kwenye vifaranga ambayo inaweza kuwa ni tatizo zaidi. Ukishaingiza siku ya kwanza kwenye kuku wako au vifaranga wako, unapokuwa umewaingiza siku ya kwanza, cha kuwapa ni kuwapa glucose. Glucose ni ya muhimu kwa sababu ina wabusti kuwapa energy. Glucose na hasa wanapokuwa wametoka mbali, mfano umewachukua Dar es Salaam, Zambia, Kongo au Kenya mpaka kuwaleta hapa Tanzania katika eneo lako la ufugaji, ni lazima uwape glucose ambayo inaongeza nguvu katika mwili wa kifaranga. Lakini pia usisahau kuwapa vitamin, sababu wanakuwa wamepoteza hamu ya kula wanapokuwa wametembea masafa marefu. Kwa hiyo uwape glucose na antibiotic pia ni muhimu. Mfano wa antibiotic ni oxytetracycline. Kuna dawa ziko tofauti. Dawa namba moja inaweza kuwa imechanganyika kati ya glucose, oxytetracycline na vitamin. Lakini pia zipo ambazo zinakuwa zina utofauti wa michanganyiko, yani glucose iko peke yake, vitamin iko peke yake, lakini antibiotic iko peke yake. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kama maelekezo haya tunaweza kutoa katika chaneli yetu hii ya Buhagric Skills. Tunashauri unapokuwa umeanza kwa hiyo unaweza ukachagua dawa ambayo imecombine au imechukua michanganyiko yote au ukachukua michanganyiko tofauti, yani glucose pembeni, vitamin pembeni na antibiotic mfano wa oxytetracycline. Hiyo itachukua ndani ya siku 4 mpaka 5. Baada ya hapo utawapa chanjo ya kideri ambayo ndio chanjo ya kwanza kwenye kuku. Chanjo ya kideri ni nzuri kwa sababu ugonjwa wa kideri au kitaalamu wanaitwa Newcastle disease ni ugonjwa hatari ambao ni ugonjwa wa virusi ambao hauna tiba baada ya kuwa umetokea, na unaua vifaranga mpaka 90% ya vifaranga wako wale utakuwa umewaleta. Kwa hiyo ugonjwa wa virus ni ugonjwa ambao ni hatari zaidi, ndio maana tunawapa chanjo ili kuzuia, kwa sababu maana ya chanjo halisi ni activated virus. Wadudu wale wa kideri wanakuwa wamewekwa, wamepumbazwa, na kule kupumbazwa kwa wale wadudu wanakuwa wanaingizwa kwenye miili ya vifaranga ili watakao kuja wale ambao ni hatari waweze kushambuliana wao kwa wao. Hiyo ndo maana halisi ya virusi. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia katika vifaranga ni kuwapa chanjo hiyo, na baada ya wiki ya siku ya 5 hiyo ya kuwapa chanjo mpaka siku ya 6 unaweza kuwapumzisha na maji, na siku ya 7 ukawapumzisha. Kiuhalisia unaweza kuwapa mpaka siku ya 7 chanjo, panakuwa hakuna shida. Lakini tunawahi kuwawaisha kwa sababu ya mazingira, lakini pia tunaita mambo ya mazingira pia yamebadilika, wadudu wanakuwa ni wengi zaidi katika mazingira yetu yanayotuzunguka. Lakini pia kuna mwingiliano baina ya kuku wa majirani, kuku mbalimbali na watu wanaoingia. Kwa hiyo ili kujiaminisha katika ufugaji wako unafanya Unawawaisha kuwapa ile chanjo.